Popote ulipo, natumai jioni yako inakuendea vyema kabisa, ikiwa sasa ni saa 12 na dakika 1 saa za Afrika ya Mashariki. Hujambo kwa mara nyingine tena, karibu kwenye kipindi kipya hiki ambacho kitakuwa kujia kila siku ya Jumatano mwendo wa saa 12 hadi inapoelekea saa 1, ambapo tutakuwa na jopo la wanahabari ambao ni wahariri na wana uzoefu wa muda mrefu tu katika masala ya wanahabari na hata siasa hapa nchini Kenya, kipindi kikiwa ni Hoja za Wahariri, na tutakuwa tunatathmini masala mbalimbali. Mtazamaji, tukianza basi hii leo tutakuwa tunaangazia zaidi ama tunatathmini zaidi kile ambacho kilichotokea jana bungeni. Hapa nikizungumzia hotuba ya taifa ambayo ilitolewa na Rais Uhuru Kenyatta katika bunge la taifa. Kumbuka mabunge yote mawili yaliyoweka katika bunge la taifa, ndio hotuba hii ikatolewa kulingana na namna kanuni za katiba zinavyoashiria rais kufanya hivyo kila wakati ambapo anapostahili kufanya, kwa sababu aelezee serikali yake imefanya nini kwa wananchi. Naam, ndio basi tutakuwa ni wenye kutathmini hayo siku hii ya leo tukisaidiana na wahariri wenzangu, ambaye kwa upande wangu kidogo hapa naye Kennedy Wandera ambaye ni mmoja wa wahariri katika lile shirika la kimataifa la VOA. Asante sana kwa kufika siku hii ya leo.
Asante sana Manzu.
Vile vile tunaye mwanahabari ambaye pia amekuwa sana mhariri hapa nchini Kenya na kisha ni mtu tajika sana, anafanya sana katika redio Maisha, si mwingine bali ni Wellington Nyongesa. Nadhani unatupata vyema kabisa.
Asante Manzu, na kupata vyema kabisa.
Shukran sana. Na vile vile tutakuwa naye Charles Otieno maarufu CEO, mmoja wa wahariri wakuu hapa nchini Kenya na hasa hapa katika shirika la habari, na anashikilia kitengo ambacho bila shaka kina mshiko wake katika sehemu hii ya Afrika, nitaita yani Afrika ya Mashariki. Asante sana Charles Otieno, karibu katika kipindi chetu.
Asante sana, asante sana kaka.
Vyema kabisa mtazamaji, basi tutaanza kwanza na kauli ya Rais Uhuru Kenyatta ambaye jana aliashiria kufufuliwa kwa harakati za kufanyia katiba mageuzi kupitia mpango wa BBI. Rais Kenyatta kwenye hotuba yake kwa taifa bungeni ameukosoa uamuzi wa mahakama kufutilia mbali mpango huo wa BBI, akisema kwamba Wakenya watapoteza mengi mazuri ambayo yalinuiwa kuimarisha na kuboresha viwango vya maisha na utawala bora.
The second loss, honorable members, from the First Amendment was proportional representation. Proportionality is about the equitable distribution of resources amongst all groups. And on this particular point, I just want to focus on one: gender balance among. The First Amendment to our Constitution would have ensured that 50% of all senators were women. And the logic here was to ensure that if we percolate the proposed 35% of our national revenues to counties, women should be at the center of decision-making on how this revenue is utilized. But honorable members, this did not happen. The third loss was about expanding our national executive to accommodate a broader face of Kenya and to expand representation. This would have constitutionalized the end of the winner-takes-all outcomes of elections that creates so much toxicity and tension. Again, honorable members, this did not happen. Honorable members, we cannot behave like the proverbial ostrich and bury our heads in the sand. A constitutional moment does not resolve itself simply by being ignored. The need for political stabilization is, I believe, the most urgent task facing Kenyans today. And it is the foundation upon which our greater justice, fairness, health, wealth, and security will be built on. And for this reason, I want to believe, honorable members, that that which did not happen will happen.
Bila shaka hiyo ndio kauli ya Rais Uhuru Kenyatta hasa kuhusiana na mabadiliko ya katiba hapa nchini Kenya. Na moja kwa moja nitaanza na mhariri wetu hapa Wellington Nyongesa kuhusiana na swala hili, kana kwamba yani Bado kuna matumaini ya katiba kufanyiwa mabadiliko? Ni kana kwamba serikali bado ina imani kwamba fursa bado iko ya kuleta mabadiliko ambayo yanayohitajika kwenye katiba hii ambayo tumekuwa nayo kwa muda ama tuseme miaka 10 hivi.
Naam, Manzu, nafikiri hilo swala la Rais Kenyatta kutaja kwamba BBI kutoweza kufanikiwa namna ambavyo alikuwa amepanga yeye na mshirika wake mkuu sasa Raila Odinga ndilo mojawapo tu ya mapungufu ambayo rais aliamua kuzungumzia, lakini kuna mengine ambayo hakutaja, kwa sababu ukiangalia hotuba nzima ambayo ilichukua karibu saa 3, rais alikwepa kutaja mapungufu yoyote ya serikali, kwa sababu kulingana na katiba anavyotoa hiyo hotuba yake kwa taifa kila mwaka, anapaswa kwanza kuzungumzia mafanikio halafu na mapungufu. Lakini nafikiri aliona kwamba mapungufu pekee ambayo amekuwa nayo ni kushindwa, yani kufaulisha BBI. Lakini wajua BBI ni msukumo wake mwenyewe ambayo anaona kwamba labda iwapo BBI ingefanikiwa ndio pekee ambayo ataona atakumbukwa zaidi. Lakini ukweli ni kwamba yapo mapungufu mengine ambayo Wakenya walikuwa wanatarajia rais ayataje. Alizingatia zaidi yale anaona ni mafanikio kiuchumi, masuala ya labda muundo msingi nchini, lakini mapungufu ya pekee aliyotaja ni BBI ambayo nafikiri ukimwangalia Rais Kenyatta tangu apate mhula wa pili ameingia zaidi katika kufaulisha hiyo BBI ili kurekebisha katiba, aweze kufanya mabadiliko ili kuweza kuboresha vitu fulani ambavyo viko kwenye roho yake kabisa. Lakini yapo mapungufu mengine ambayo rais alipaswa kuyataja ambayo hakutaja, na moja ni kwamba ufisadi ambao unaathiri zaidi serikali na Wakenya kwa ujumla. Halafu deni la taifa wajua halijawahi kufafanuliwa vizuri. Je, serikali itakayokuja itawezaje kuweza kukimu, kuweza kulipa hilo deni la taifa? Hatujapata ufafanuzi vizuri na rais hakutaja hilo. Halafu pia kuna swala la utekelezaji wa sheria, uzingatiaji wa sheria katika taasisi za serikali. Kuna ukiukaji wa maagizo ya mahakama ambako ni kwingi sana. Rais hakutaja hilo pia. Aliona kwamba ni BBI pekee, na ni kwa sababu ya ule msukumo wa kisiasa ambao amekuwa akiwaonyesha Wakenya hadi sasa. Kwa hivyo niseme tu kwamba hiyo hotuba licha ya kuwa ilikuwa ndefu, yasemekana kwamba ilikuwa kurasa zaidi ya 240, lakini haikukamilika. Iwapo ingeguza mapungufu ambayo yameonekana kwenye serikali, basi ndio tungesema kwamba ingekamilika. Kwa hivyo hadi sasa haijakamilika, Manzu.
Asante sana Charles Otieno, kwa upande wako labda hotuba hii ambayo imetajwa kuchukua zaidi ya saa 3, maanake nakumbuka ilikwenda mpaka mwendo wa saa 12 na hata kama sasa ilikuwa bado tuko kwa njia moja kwa moja tunamleta rais pale. Unadhani imemshika mwananchi namna ambavyo ilikuwa inatarajiwa? Maanake kulikuwa na matarajio, taarifa ambazo tulizibeba hapo awali. Je, matarajio hayo yaliambatana na kile ambacho mwananchi alikuwa anatarajia?
Ali, labda nikiongezea ambayo yale mwenzangu aliyozungumzia, inaonekana kuwa Uhuru Kenyatta jana rais alitaka sana sana kuonyesha Wakenya kuwa amekuwa akifanya kazi, isipokuwa tunajua kuwa kazi anayoifanya hatujui kama inafikia wananchi ama wananchi wanaiona. La, alikuwa anataka kujipigia debe kwa mhula huu wake wa pili, na ndio alikuja na hayo maneno mengi aliyoyazungumza, haswa upande wa uchumi. Na ukiangalia akisema kwa uchumi umepanuka, niliangalia zile hela ambazo alikuwa anatueleza ni kiwango ambacho tumepata na ile hela ambayo tunapata nchi, niliona kuna upungufu fulani. Kwa hivyo deni la taifa inaonekana ni kubwa zaidi, kwa sababu hatuwezi hikimu mahitaji yetu na pesa ambayo tunayoweza kutafuta hapa nchini Ni lazima tujazilie na deni, na deni letu linakuwa kubwa zaidi. Ukiangalia, tukisema kwa ile tunasema kwa kimombo fact checking speech yake, tunapata kuwa hakutueleza ukweli kabisa kwa maneno mengi tu, lakini alikuwa anapitia ili kutuonyesha yale amefanya. Kwa ukweli, Uhuru kwa mhula wa pili amejaribu kujenga mabarabara, amejaribu kuwa karibu na wananchi, amejaribu kuleta amani. Ile ningesema kitu kikubwa zaidi ambacho amefanya kwa mhula wake wa pili ni kuwa na amani nchini na kutokuwa na tofauti za kisiasa kabisa, isipokuwa yale yake na naibu wake.
Nadhani amani inaweza kushuhudiwa kwa sasa, ila ukiingia mitaani bado kuna matatizo. Kwa mfano unakuta viwango viko juu sana vya uhuni na vitu kama hivyo.
Yeah.
Hapa jijini Nairobi ni tatizo, kusema ukweli. Ni taarifa ambazo tunazozipokea kupitia meza ya habari kulingana na visa ambavyo vilivyoko hivi sasa vya uhuni vinavyoendelea mitaani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ila kwa upande mwingine naye hapa Wandera wametaja baadhi ya mafanikio na pia kuna mambo ambayo kidogo bado rais, kwa upande wako tathmini hasa ya hii hotuba ambayo ilitolewa jana, je, ilimshika mwananchi kulingana na matarajio yake
Na kwa mujibu wa katiba ya Kenya, rais ana wajibu wa kuelezea nchi nini amekitekeleza wakati amekuwa madarakani.
kabisa?
Lakini macho yote hasa macho ya ulimwengu, jamii ya kimataifa imekuwa ikimwangazia Rais Kenyatta kufichua, kueleza anachokijua kuhusu ule ufichuzi wa Pandora ambao unamhusisha na pia vile vile kuhusisha familia yake.
Ndio.
Kutotajia hilo pia linaonekana kana kwamba labda rais anajaribu kuficha vitu fulani. Lakini hasa kile ambacho labda kimejitokeza katika hotuba ya rais ya zaidi ya saa 3 ni kwamba rais amechukua muda mwingi kuelezea mafanikio ya serikali yake, lakini vile vile hajaelezea mapungufu ya serikali yake, hasa ushawishi wa serikali, hasa tawi la serikali la kiutendaji. Unapoangalia executive, uhusiano wake na idara ya mahakama. Ni mara nyingi tumeona kwamba mahakama imetoa maamuzi mengi lakini hayajafikiwa na serikali sehemu ya utendaji. Lakini kingine ambacho sasa macho yote yamekuwa yakiangazia sana ni uhusiano wa rais na naibu wake, na vile vile uhusiano wa rais na kiongozi wa upinzani Raila Odinga.
Naibu,
Sasa alipotajia suala la BBI, bila shaka alitajia swala hilo mwishoni mwa hotuba yake, na ikawa kwamba ni makusudi alivyofanya rais, kwa sababu alitaka vile vile kuelezea hisia zake kuhusu hicho alichokitaraji kwamba kingepita na wananchi wa Kenya wangepigia kura.
kuna swala lingine hapa la msingi Wandera, kumekiukwa maagizo mengi ambayo yametolewa na mahakama. Hili ni jambo ambalo bila shaka tulikuwa tunataka kusikia kutoka kwake, maanake ukiangalia mojawapo ni swala la katiba. Hizi harakati pia ni kana kwamba zilisimamishwa, lakini bado ni kana kwamba kuna shinikizo zinazotolewa, ni kama serikali na ajenda yake fulani labda inajaribu kusukuma kuhakikisha kwamba katiba inabadilishwa.
Na unapoangalia mabadiliko ya katiba lilikuwa swala la rais, na lilikuwa swala la rais lilipokuja katika mwingiliano wa uhusiano wake na Raila Odinga. Kwa hivyo huu ni mradi wa serikali tangia mwanzoni, hata japo kuna wachache ambao wanatajwa kuwa ndio wanaharakatia mabadiliko ya katiba, lakini kila mtu nchini Kenya kwa asilimia nyingi hasa wanafahamu kwamba huu ni mradi wa Rais Kenyatta ili kuwafikia yale ambayo walikubaliana katika ule mkataba na Raila Odinga. Lakini ilivyoeleza mahakama kuu ambayo ni mahakama ya kikatiba nchini Kenya na vile vile mahakama ya rufaa, na sasa mzozo huu umepelekwa katika mahakama ya juu.
Ya rufaa, mahakama ya juu, ndio.
Hatujajua alipotajiwa kwamba kile ambacho hakikutendeka kitatendeka, hatufahamu. Labda huenda ikawa wapo wanaotaja labda huenda rais anashinikiza maamuzi hayo yatakayofanywa na mahakama ya juu, lakini kwa mujibu wa katiba ya Kenya na katika ile shuruti ambalo linamwelekeza rais wa nchi ni kufuata katiba, Na iwapo hatafuata katiba kwa kufuatilia maamuzi ambayo yametoka katika mahakama za Kenya, bila shaka atakuwa anakiuka vipenge hivyo.
Na katika kukiuka pia mojawapo ni kwamba aondolewe kama rais, ambapo kuna mpangilio wake namna ya kumuondoa.
Bila shaka kuna mpangilio wa kumuondoa rais, na hilo ni hitaji la bunge kufanya hivyo. Sasa hatujajua iwapo kuna utashi kwenye bunge kufanya hivyo.
Safi kabisa. Nyongesa, swala hili la ukiukaji wa maagizo ya serikali bila shaka ni swala ambalo limekuwepo tangu hapo. Sijui kauli yako ni ipi kuhusiana na hili, hasa tukiangazia baadhi ya kesi ambazo tayari ni kana kwamba zimepuuzwa kupitia serikali kutoka kwa mahakama, na hivi sasa kesi hii ambayo imepelekwa katika mahakama ya juu.
Ndugu Mbanzu, nafikiri tuseme tu wazi kwamba mojawapo ya mapungufu makubwa ya serikali ya ndugu Uhuru Kenyatta imekuwa ni ukiukaji wa maagizo ya mahakama, na haijawahi kutokea katika historia ya Kenya, hata tangu serikali ya Mzee Jomo Kenyatta, Mzee Daniel Moi, Mwai Kibaki. Wakati awali kabisa viongozi ambao wangependa kufanya kitu fulani ambacho wanaona kwamba hakipo kwenye katiba, walikuwa wanatunga sheria halafu wanaifuata. Lakini jambo jipya kabisa ambalo limeleta picha mbaya ni mazoea ya hii serikali kukiuka maagizo ya mahakama, kwa sababu wajua kwamba serikali ni matunda ya sheria na katiba. Kwa hivyo serikali inayokiuka mahakama, waona, itakuwa inakwenda kinyume na msingi wake wa ulioiunda hiyo serikali. Kwa hivyo nafikiri hata wakumbuka hadi sasa bado tunazungumzia waona huu mfano umeingia katika wasimamizi wengine katika taasisi, asasi ndogo ndogo za serikali. Kwa sasa bwana DCI ambaye ni kiungo muhimu katika utekelezaji wa sheria, yani yeye ndiye mkono wa kupeleleza makosa alafu awasilishe makosa mbele ya DPP alafu DPP ashtaki, mwenyewe tayari amekiuka mojawapo ya maagizo. Kwa hivyo ni mfano mbaya, na ingekuwa vema kama bwana DCI ajipeleke mwenyewe hata jela sasa hivi ili kuonyesha mfano mzuri. Waona kukiwa na hayo mazoea ya serikali kukiuka maagizo ya mahakama, ni kwa kimombo wanasema shooting yourself in the foot, ni kujiharibia mwenyewe, unatoa mfano mbaya. Kwa hivyo hata hiyo BBI, kumbuka zile kauli zilizotolewa na majaji wa mahakama ya rufaa, ilikuwa ni kana kwamba ulikuwa pia ni ukiukaji wa katiba iliyopo, kwa sababu mabadiliko yoyote ya katiba kwa ile njia ambayo ilikuwa imechukuliwa na rais na mshirika wake Raila Odinga, ilifaa kwamba iwe msukumo kutoka kwa watu, lakini sio rais wa nchi. Kwa hivyo huo pia ni mfano kwamba kumekuwa na hiyo desturi ambayo ni mazoea yasiyokuwa mazuri, ndugu Manzu.
Vyema kabisa. Charles, hebu tupeleke nyumbani hapa. Hii ishara, kwa mfano, unakuta kiongozi wa DCI ama mkurugenzi huyu wa DCI George Kinoti anajipeleka na anachukuliwa kwa picha za moja kwa moja, anaonekana yuko katika ya ile magereza pale Kamiti akiwapokea wale watu ambao walikuwa wamehepa, wakati ambapo siku ile ile kulitolewa agizo kwamba huyu anafaa kuwa ndani.
Ashikwe.
Hii inaashiria nini kwa serikali? Ni sura gani hapa inajionyesha?
Mimi sitasema mengi, nitasema tu ni utovu wa nidhamu kwanza. Serikali ni inafaa iwe na nidhamu, na hiyo nidhamu ya kwanza ni kutii sheria ambayo inatungwa na nchi na ambayo iko kwenye constitution yake. Na kabla ya kuangazia mengi, ningeuliza, ukiangalia huu wakati wa Uhuru Kenyatta ambao wakati muhula wake wa pili, utaona kuwa hata alipounda baraza lake la mawaziri aliingiza nafasi ya CAS ambacho haiko kwenye constitution ya Kenya kabisa. Kwa hivyo inaonekana Uhuru Kenyatta si mfuataji wa sheria, atii sheria, na pia ndio kila mtu ambaye anafanya kazi chini yake kama waziri wa mambo ya ndani ya kitaifa na Bwana Kinoti wanaona kuwa wameonyeshwa mfano wa kutenda wanavyotaka. Kwa hivyo naona ya kuwa Kinoti anafanya vile anavyopenda, kwa sababu kiongozi ambaye ni Uhuru Kenyatta pia haezi kufuata sheria. Kwa hivyo Tunasema ni serikali tu ambayo imekuwa na hii tabia ya kutotii sheria na kuanzisha hata kuongeza vyeo ambapo haziko katika constitution ya Kenya.
Vyema kabisa, na naomba sasa tuende kwenye mojawapo ya mada ambayo pia tulikuwa nayo, iwapo hakuna lolote la kuongezea kuhusiana bado na swala la uchumi, hapa tukiangazia zaidi ile hotuba ya rais. Mtazamaji, jana rais alisema kwamba uchumi unafanya vyema zaidi kufikia sasa, ni kufikia jana mwaka 2021 tukiwa bado tuko hapo, na pia ukumbuke pia jana yake vile vile kulikuwa na kauli kutoka kwa Benki Kuu ya Kenya kupitia gavana wake mkuu ambaye pia alisema kwamba wana imani kwamba uchumi vile unavyoendelea kuwa vizuri ifikapo mwaka 2022 basi pia unaweza kupanda na kufika asilimia 6.4. Haya ni makadirio ambayo yamewekwa kupitia kwenye taasisi ile ambayo ndiyo Benki Kuu ya hapa nchini Kenya. Lakini tujiangalie na tujiulize mtazamaji, je, tunafanya vyema wakati ambapo unakuta gharama ya maisha inaendelea kupanda, ingawa jana kupitia pia vile vile takwimu zilizotolewa ni kwamba kidogo imeshuka katika mwezi huu wa Novemba ambao uliokamilika jana. Hebu tusikize kauli yake Rais Uhuru Kenyatta kuhusiana na swala la uchumi ambao amekuwa akiusimamia kwa muda huu ambao ameusimamia wakati ambapo tulikuwa na changamoto kadha wa kadha, mojawapo kuu ikiwa ni hili janga la corona.
To power generation, our acceleration model was applied to the production and distribution of electricity countrywide. When I took the oath of office in 2013, Kenya's total grid was 1,300 megawatts. But 8 years later, Kenya's total grid has doubled and now stands at 2,600 megawatts, and this translates to approximately 325 megawatts installed every year under my administration. It means that for every year, we have installed 325 megawatts since 2013. Previous administrations installed a combined average of only 12 megawatts per year. Put differently, in 8 years, we have generated 40 times more power per year compared to the past. It is worth noting, honorable members, that 73% of this power is green. In fact, Kenya is leading the African continent in the generation of green energy. But this is not the only thing in Kenya. That is not the only thing which Kenya is leading the continent. I am proud to report that we have connected more power than in any other part of the country in just 6 years. In fact, Kenya is the leading country in Africa with respect to household connection electricity. In the 8 years, we have connected 1.7 million more homes. No, sorry, we have connected 1.7 million more households than Egypt.
Samahani mtazamaji, kidogo hapo tumeghafilika tukakuchezea sauti ambayo inazungumzia zaidi kuimarika kwa nguvu za umeme, na hata vile vile alizungumzia swala hili akisema kwamba umeme umesambazwa hadi katika sehemu za vijiji, na nadhani kupitia kauli yao wakati wa kampeni walijitokeza na kufika katika baadhi ya vijiji na kuangazia kwamba tunawaletea stima, lakini ni mojawapo ya vigezo ambavyo vinasaidia sana pia katika kuimarika kwa uchumi ule wa saa 24 na kadhalika. Hebu lakini tuangazie kuhusiana na swala la GDP hapa nchini Kenya, alafu tuje tuendelee na mahojiano yetu.
The foregoing interventions help to reinforce the resilience of our economy while cushioning millions of households against the effects of the economy. And in that regard, while most economies in the world shrunk, Kenya's economy grew at 0.3 during the 2020 period, despite the COVID challenge. Although this positive growth was minimal, the second quarter of 2021 registered the most impressive growth ever recorded in our nation's real GDP. During the second quarter of 2021, real GDP recorded a phenomenal 10.1% growth, and this is the highest growth ever recorded in one quarter in Kenya's history.
Naam, hiyo ndio hali ilivyokuwa jana, hasa akizungumzia swala la uchumi wa taifa akisema kuna imarika polepole, ingawa bado kuna changamoto kwa wale ambao waliweza kuifuatilia kwa umakini hotuba yake. Lakini je, Nyongesa, Kuimarika huku ama uimarikaji huu wa uchumi wa taifa la Kenya kutoka mwaka 2020, akisema kwamba umepanda kwa 0.3 hadi jana kufikia jana ikiwa ni asilimia 10 hapo na nukta kadhaa ambazo amezitaja hapo, kuna kwenda sambamba na jinsi hali ilivyo ya mwananchi.
Wajua ndugu Manzu, rais anavyozungumzia, wajua ukizungumzia GDP yamaanisha kwamba pato la taifa limeongezeka, na anasema kwamba katika kipindi chake pato la taifa limeongezeka kwa asilimia 10. Lakini kuna swali hapa ndugu Manzu, na nafikiri wenzangu watakubaliana nami kwamba kwa sasa tatizo kubwa sana, wajua uchumi unavyokuwa lazima kuwe na dalili na ishara za ukuaji wa uchumi. Kwa mfano, watu kuwa na pesa mifukoni, biashara za watu kufanya vizuri, ukifanya biashara zako unapata faida, vijana kupata kazi. Kumbuka wakati serikali ya NAKA ilishika hatamu mwaka 2000 na mwisho wa mwaka 2002, mapema mwaka 2003, serikali yenyewe ilivyoingia tu hivi kuanza kazi, watu ambao walikuwa na matatizo ya kuelimisha watoto walipata wito wa wapeleke watoto shuleni hata bila karo, sio? Halafu benki zilianza baada ya mwaka mmoja hivi, benki zikaanza kufungua milango hata kutoa mikopo kwa sababu sera zilikuwa zimebadilika. Kwa sasa taarifa ya rais inasema kwamba uchumi umeimarika, lakini waona vijana kupata kazi. Kwa sasa vijana wanafuzu kutoka vyuo vikuu na taasisi nyingine, tena ni wengi sana, lakini kupata kazi ni tatizo. Hiyo inaashiria nini? Inaashiria kwamba uchumi umekuwa ama kuna changamoto. Uwekezaji pia, kuna kampuni nyingi ambazo zimefunga biashara na kuondoka hapa katika taifa la Kenya katika muda wa miaka mitatu ambayo imepita. Hiyo inaashiria uchumi kukua ama ni kutatizika. Kwa hivyo hayo maswali yakijibiwa na wanauchumi waeleze wa Kenya ni vipi uchumi umekuwa hadi kufikia GDP, yani pato la taifa kukua kwa jinsi hii, lakini vijana hawapati kazi, wanaofanya biashara hawapati faida, watu wanahangaika. Kuna listing ya CRB ambayo ni nyingi sana kwa sababu watu wanashindwa kulipa mikopo. Huo ni ukuaji wa uchumi au ni kutatizika?
Vyema kabisa, nadhani tutakuja tuendelee na hii mada ya swala la uchumi, ukuaji wa uchumi, pato la serikali, na hilo pato ndo ambalo linashuka chini mpaka kwa mwananchi wa kawaida, na tukiangazia ajira. Kuna watu wengi wamepoteza ajira bila shaka kutokamana na janga hili. Kuna wengine wamepoteza ajira kutokamana na namna ambavyo unakuta uchumi vile ambavyo unavyofanya wa kitaifa na kadhalika. Kipindi ni Hoja za Wahariri, bila shaka nikiwa na wenzangu hapa studio, tunakwenda kwenye mapumziko mafupi. Usiende mbali, tutarudi tuendelee na mjadala wetu.